Bana, tuko na shabiki wa klabu ya Yanga kutokana na uzi tu ambao ameuvaa mzuri zaidi wa klabu ya Yanga, atakuwa na mawili matatu naye atazungumza kuhusu matokeo ya Simba ambayo mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Asante.
Unazungumzaje matokeo ya Simba leo ambayo ya kushinda goli 1-0?
Sijui nianze wapi maana naona
Anzia hapo hapo ambapo anataka kuanzia.
Simba kama Simba siwezi kwanza kuwapa pongezi. Kwa sababu gani? Naona wamecheza mchezo ambao wa kawaida sana.
Ndio.
Tumeona pia wamemwagilia maji, yani sijui waitaka wakuze nini au wakuzishe nini pale maji yani sasa tunajiuliza, kwa hiyo ndio mshazoea ile kucheza mpaka ile mvua nyingi sijui nini sijajua.
Ndio. Labda ile falsafa yenu iwe jua iwe mvua, wakaonyesha kwamba ikiwa mvua inakuwa hivi na ikiwa jua inakuwa hivi. Nyinyi mnaizungumziaje hiyo?
Hiyo kwetu sisi ni ya kawaida sana.
Ndio.
Hiyo kwetu ya kawaida, maana sisi tupo wapi leo Sudani huko?
Ndio.
Tuna jambo letu. Kwa hiyo yani bila shaka kwanza tutaingia makundi sisi na wao, yani kundi moja.
Ndio.
Sasa tukija hapa watachagua.
Yaani inakuwa vipi kwa sababu wenzenu tayari washaingia katika hatua ya makundi. Nyinyi matokeo yenu yamesimama vipi mpaka wanasema
Shehe, leo mimi nampiga mtu mbili huko Sudani.
2 kwa 2 kwa nunge?
2 kwa nunge. Imeisha hiyo.
Ugenini?
Huko huko.
Kweli?
Imeisha.
Mmejipanga kabisa.
Nani nakwambiaje imeisha? Tunakutana sisi na wao kundi moja. Mbili. Yani huko tunakutana kwenye makundi alafu tayari mtu nishampiga mbili huko.
Lakini mmejiandaa kwa kile ambacho kitakwenda kutokea.
Shehe, wewe shikilia hapo hapo kwenye makundi Simba, Al Ahly au vipi Yanga itakuwepo pale.
Neno lako moja kwa Phiri. Neno moja kwa Phiri.
Ana maajabu.
Halo maajabu.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga kindakindaki.
Ndio.
Nimekuja kuangalia soka la Simba.
Ndio.
Simba anacheza mpira mzuri sana.
Unazungumziaje sasa game yenu nyinyi? Kwa sababu mwenzako akasema mnashinda. Wewe unazungumziaje game yenu saa 3?
Game yetu sisi ya saa 3 kilichobaki sisi ni kuomba dua kuiombea Yanga.
Lakini chochote kinaweza kikatokea.
Chochote kinaweza kikatokea na tunaweza kupindua meza kwa sababu hapa kama ameshinda siku tutashinda.
Aha, unamsikia mwenzako sasa.
Kila mtu na maoni yake.
TP Mazembe alifungwa nyumbani kwao. Unanielewa, kwa mikojo ya penalti dhidi ya Vipers. Nyinyi mko ugenini, mnaweza kutumia advantage ambayo wametumia Vipers na nyinyi kupata ushindi.
Sisi nimekwambia shehe wangu tunapata goli mbili. Shikilia hapo hapo, ukitaka utanitafuta.
Mimi namtaka shabiki wa Simba mmoja aweze kuniwekea sawa hili jambo.
Niambie. Niambie.
Mashabiki wa Yanga walipokuwepo sasa hivi wamekuwa na kimuemue. Kuna wengine washakata tamaa, kuna wengine sasa hivi wanahisi kwamba kile ambacho kimetokea kwa Simba kwao itakuwa ni historia. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi nawaambia kuhusiana na mechi yao, si ndio? Wasikate tamaa kwa sababu kwa nini Simba kaweza wao siwezi?
Lakini sasa hatua ambayo wako Yanga ni hatua ambayo ni ya mwisho kabisa, tofauti na Simba. Simba waliingia na magoli matatu.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Kusema wa ukweli, ukweli wa Mungu, kule kwa wenzetu siku dogo. Mimi nawaambia wapenzi wa Yanga, mimi sio mnafiki kwa sababu fataki haiwashwi jioni.
Ndio.
Waangalie leo usiku wataona fataki inavyowashwa.
Kwa hiyo fataki yoshi?
Fataki haiwashwi jioni.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wachezaji wako na kimuemue uwanjani?
Kabisa kabisa.
Yote yanaweza yakajitokeza. Asante sana brother.
Yes.
Tuko na shabiki wa Yanga na anajiamini, ana confidence kama yote.
Yes.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Fresh.
Mengi tumeyaona uwanjani. Mimi nataka tuanzie hapa. Unamzungumziaje Phiri katika kiwango chake?
Mimi nilikuwa nimelala sijamuona.
Hujamuona? Lakini wengi ambao walikuwa uwanjani wamefurahia kile ambacho Phiri amekifanya.
Sijakiona.
Hata kuhadisiwa hujahadisiwa.
Si sio bado.
Kweli?
Unadisia wewe.
Basi mimi nazungumzia mchezo wa Simba. Simba wameweza kushinda dhidi ya Diagosto na wameenda katika hatua ya makundi.
Ngapi ngapi?
Wameshinda goli moja. Vipi kwa upande wenu?
Sasa bado mechi bado haijafika. Nikwambie kitu, unajua siku zote sawa kwenye haya maisha ya kawaida, unajua siku zote ni kwamba mwanamke ambaye anampenda mwanaume lazima aridhie kwenye shida zote, shida na raha.
Kuna watu Kwa hivyo unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Shida ni kwamba tarehe 23 hakuna mbambamba.
Tuzungumzie hapa, tuzungumzie hapa. Pesa tu bado, tuzungumzie hapa.
Ndio yaje mechi sijaiona sana, naongea nini? Sijaona mechi naongea nini?
Wenye uwanja wa Lupaso.
Leo sijaiona.
Tunazungumzia hapa hapa. Kumbukizi. Uwanja wa Lupaso ndio sehemu ambayo Simba na Yanga wanabidi watengeneze historia ili mradi kwenye mchezo ambao unafuata ugenini uwe mzuri zaidi.
Mechi leo mechi sijaiona sana, nisemaje?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Muulize alikuwa umelala?
Nilikuwa nyumbani nimelala.
Umekujaje? Umefikaje?
Kwa ndugu yangu huyu kanipigia simu.
Muulize uwanjani kaja kufanya nini?
Umefikaje haraka haraka?
Nimepata ndugu yangu huyu.
Hivi akwepo?
Ndio kweli. Akwepo huyo.
Akwepo.
Si ndo nimekutana nao sasa hivi hapa.
Muulize ndugu yake kaja kumfuata kwa sababu gani?
Ndugu yako huyo alikuwa uwanjani.
Alikuwa anaangalia mpira wa Eh?
Simu leo sio mimi. Kwa kitu kimoja sawa.
Kumuokota ndugu yake, hujamsikia vizuri. Huyo kaja kumuokota ndugu yake.
Unaangalia mashabiki wa Simba.
Nikajua Azam.
Eh?
Kaja?
Amekuja kukuokota.
Huyu.
Hadi kote wewe basi.
Nikote.
Nikote wewe basi.
Bana, tulikuwa na mashabiki wa Simba na Yanga. Huyu ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga, amezungumza kile ambacho amekiona. Kiukweli kabisa, kwa kiwango cha fili ambacho amekiona, kuna kitu ndani ya moyo wake, lakini kuzungumza mbele za watu inampa tabu. Sema chochote, sema chochote.
Moyo wangu mimi. Sijamuona vile useme moyo wangu mimi.
Kweli?
Mimi namzungumzia Mayele. Sasa hiyo.